Nguo zake tu ambazo anaziteketeza kwa moto. Tulimwagiza aje na nguo zake hizo ambazo ni chafu za ulimwengu huu, lakini pia tukamwambia wewe unatakiwa uje na kiberiti. Kulingana na maandiko yanasema hakuna mtu anayekuchomea vitu vyako, ni wewe unayevichoma, kwamba unavikataa. Wapentekoste huwa wanasema lete tuvichome. Yeye ndiye anayetakiwa kuikataa na kuichoma mwenyewe. Moto atapata wapi? Atajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa usimwambie lete nichome, basi lete uchawi wako ni uchome. Wewe unaujua uchawi, acha uchome mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa kuna visuruali vile vya visoksi, jina la Bwana libarikiwe. Alafu na vinguonguo vya ajabu ajabu vya mitoko ambavyo ni vya thamani, lakini vyote ameamua vitoe, viteketezwe kwa moto, aanze maisha yake mapya. Sasa maana yake anatarajia kuwa ndani ya kusanyiko ambalo ni kusanyiko takatifu, na yeye anataka kuwa mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tengeneza mazingira ya kuwasha moto, kwa sababu wewe tengeneza mazingira ya kuwasha moto. Wakati akishamaliza kufanya maungamo, baadaye ndipo tunapokwenda kufanya teketeza tu. Nafikiri mpaka alijua tu yatawaka. Kwa hivyo hiyo ndio toba. Ndivyo watu walivyokuja wakimwendea Kristo kudhihirisha matendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waamuzi 38, jina la Bwana libarikiwe sana, madhara ya kutupa. Bwana Yesu apewe sifa. Waamuzi 38, madhara ya kutupa. Wengine hawakuchoma ila walitupa. Ukitupa vitu vyenye roho ya ukahaba, mtu akiviokota anapokea roho ya ukahaba. Ukimgawia mtu nguo ambayo wewe huipendi, madamu tu umesikia neno ukasema nitampa mdogo wangu, hiyo nguo uliyompa kama ilikuwa na roho fulani za kimapepo, hayo mapepo yanaenda kwa huyo uliyempa. Jina la ibada ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waamuzi 8:24. Nitashangaa eti leo utashangaa kuna mwaminio ambaye bado anahangaika na vitu hivi vya ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusihangaike navyo jamani. Dada yetu amesikia wanja ni laana, amesikia hereni ni laana, kujipaka rangi ni laana, kila kitu ametoa. Akija akakutana na makanisa ya waaminio ambao hivyo vitu bado wamevishikilia, anasema kumbe kuna dada mmoja alifanya toba kama hii, akaja akasafiri kaenda Uganda, kaenda nchi zingine, akasema kumbe kanisa la waaminio liko Kawetamo tu, pengine hamna. Akasema hata hamu ya kusali nao nikakosa, ila nikakuta picha ya Branham muhimu, lakini hawafanani na ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kufanana na neno. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimesikia watu wakijisikia kumbe sifa zimeshaanza kutembea. Wanasema ukitaka kuona Wakristo nacho nenda Kawetamo kwa Yakobo. Sasa si bora iwe sifa hiyo, Wakristo nacho, nasema wa asili. Maana yake wanaoishi neno wanapatikana kwa mchungaji nani? Yakobo. Ay, Mungu ametupa huduma nyingi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Mungu wapate kuokolewa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waamuzi 8, naendelea kuisoma hapa. Nataka uone madhara ya kutupa vitu pasipo kuvichoma kwa moto. Waamuzi 8:24, nitasoma mahali hapa, nadhani mnanisikia. Waamuzi 8:24 nasema hivi. Waamuzi 8:24 inasema hivi, hapa nimefika. Nasema, kisha Gideoni akawaambia, mimi nina haja yangu niitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Pete za masikio ni heleni, kama anataka kuokoka vua. Asema kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Maana yake hawakuwa Wakristo, na Waishmaeli ni Waarabu. Ndio wanapaka hina, Wanafanyeje? Hao ni Waarabu. Kwa hiyo jamii ya Waarabu mapambo yote ni ya kwao. Yasije akakaa yamerundikana hapo, kamaliza ubatizo akabaki yamerundikana, watu wakaja wakayagombania. Amen. Kaja wagombania sasa, wewe naye hii yenyewe haijaungua inapita nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio toba.
Amina.
Mungu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo na baada ya kusema hayo nitamwachia kiongozi wa nyimbo, kwa kuwa tayari tumeshaomba kule ndani na dada yetu amechoma kwa jina la Bwana, na sisi tumeona na tumeshuhudia toba yake. Nitamwachia kiongozi wa nyimbo atuimbie nyimbo za burudani hapo kidogo tunapokwenda kwenye ubatizo. Kwa sasa hivi moto, hata dada mwingine anaweza kaja kaendelea tu kuyainua inua kainua inua, mradi yeye alishachoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na Mungu awabariki. Maji maji yatakuwa yanafikia saizi hii hapa. Sasa kwa kuwa kimaji ni kidogo, leo alafu tutakwenda kuomba.
Asili ya mema nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima,
Naitwa nani? Anet nani? Anet John.
nitafurahi.
Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa mbinguni, Baba, tazama binti yetu Anet John amepindwa kwa mamlaka ya jina la Bwana, maana anakwenda kuweka agano na wewe kupitia maji haya. Nami naomba baada ya ubatizo huu umjalie kupata kipawa cha Roho wako Mtakatifu. Naomba na kushukuru sema asante kupitia jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen. Dada Anet, utashika kifua namna hii, mkono kwa mkono mmoja, alafu utaziba pua, utatepeleka taratibu ili maji yaweze kufunika mwili mzima. Anet John, Anet John, na kubatiza leo kwa jina la Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi zako zote, na kisha ukapokee kipawa cha Roho Mtakatifu na kubatiza.
Mzigo wako nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Bwana Yesu mfalme wa mbinguni, tazama dada yetu Anet, Baba amepita kwenye birika na maji haya yaliyofunika mwili wote, ili aweze kupokea kipawa cha Roho wako Mtakatifu. Mapepo yote yaliyomtesa siku zote za maisha yake tangu utotoni yakapata kushindwa. Kwa mwachilie pepo, mwachilie pepo, mwachilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pepo zilizokufunga, pepo zilizokufunga zikamwachilie, toka, toka, achilia maisha yake, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini kwamba inawezekana. Amen. Asante Yesu kwa uponyaji wako.
Ndio asili daima nitatoa mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Toka, toka nje.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina
Nitaomba, nitaomba
Amen. Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika nitakutumikia Nitakutumikia wewe Yesu maisha yangu yote, maisha yangu yote nitakutumikia.
Nitakutumikia wewe Yesu maisha yangu yote, maisha yangu yote nitakutumikia.
Yale nisiyoyajua unifunulie, yale nisiyoyajua unifunulie, yale nisiyoyajua unifunulie.
Yale nisiyoyajua unifunulie, yale nisiyoyajua unifunulie, yale nisiyoyajua unifunulie.
Huwezi kwa Yesu Kristo.
Kuna Ashura, timu kubwa wa kwanza wa kwako uliyezaa na Ashura. Yeye ndiye aliyepandikiza hivi viatu ambavyo unalala siku hiyo. Kitu cha kwanza alipandikiza chuki. Kila kazi unayoifanya haifanyiki.
Ni kweli,
Sawa?
ni kweli, ndio.
Si ni sawa?
Yaani nikajifunika kote ila miguu sikufunika.
Huwezi kuifunika. Kwa nini ulikuwa huwezi kuifunika?
Yaani nahisi kama nabanana.
Kama unabanwa.
Mm.
Sasa ulikuwa unaamshwa, unashinda, unatembea usiku mzima. Yaani wewe ni mama mzururaji.
Umwema kwangu mno uliofanya dunia haiwezi.
Bwana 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 Bwana
Bwana Bwana, umwema kwangu mno.
Bwana Bwana
Bwana Bwana, umwema kwangu mno.
Bwana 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 Bwana
Bwana Bwana, umwema kwangu mno uliofanya dunia haiwezi.
Bwana Bwana
Bwana Bwana, umwema kwangu mno. Bwana Bwana, umwema kwangu mno. Bwana Bwana, umwema kwangu uliofanya dunia haiwezi.
Baba, kila roho zote za ujeuri, za utundu, Baba, tunamtia akili yako. Wewe ulisema wewe ni Mungu ututiaye akili. Tunaomba Bwana ukamjalie awe na akili tulivu, akili yenye busara, akili nzuri. Mapepo yote yaliyokuwa juu, yaliyokuwa akimtesa mama yake, halafu kisha akirudi juu ya mtoto huyu na kumtesa, wakati mwingine yamekuwa akimchukua na kumpeleka katika kazi mbovu. Kwa mamlaka ya jina la Bwana, mikono ya John naiweka mikononi mwako Bwana, na miguu yake naiweka mikononi mwako, macho yake yatakase kwa damu yako Baba. Naomba awe mtoto mzuri kuanzia sasa, mtoto awe kama Musa, mtoto awe mkombozi katika familia ya nyumbani. Baba, naomba na kuamini kwamba yote tuyaombayo Bwana unayatenda na kuyatimiza kwa mamlaka uliyotupatia.
Amen. Amen.
Kuanzia sasa, John, uwe huru, shetani akakuachilie kupitia jina la Mwokozi Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Barikiwe John.
Awabariki.
Amen. Piga makofi John. John, piga makofi Bwana. Piga makofi. Amen. Amen. Piga makofi.
Amen.
Haya,
Amen.
Barikiwe sana.
salimiane tu. Mungu akubariki. Amen. Pole. Amen. Pole sana.
Amen. Amen.
Mungu akubariki pia. Ubarikiwe sana. Amen.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Amen.
Oh, ubarikiwe sana naibu. Amen. Ubarikiwe sana. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Barikiwe ndugu yangu. Barikiwe sana.
Ubarikiwe sana.